Karibu sana kwenye makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Jina langu ni Zablon Macharia. Awamu hii tunazungumzia maswala mazima ya ushoga na vile vile usagaji ule ambao umekuwa ukikithiri katika mataifa mbalimbali na vile vile humu nchini tuliweza kuona mahakama ya upeo iliposema kwamba wale ambao wanajihusisha na maswala mazima ya ushoga na usagaji kwamba wanaweza kuwa uhuru kusajiliwa kama kikundi huru. Hayo na mengine mengi, ninaye askofu mkuu wa kanisa la ABC Daktari Timothy Ndambuki aweze kututoa taka kuhusu maswala mazima ya ushoga na maswala mengine yale ambayo yanahusiana na dini nzima na mafundisho ya Yesu Kristo kuhusu madhara ya ushoga. Karibu sana mhubiri na vile vile askofu kwenye runinga ya Undugu.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Kwa mara ya kwanza nadhani umeingia kwenye Mawimbi ya Wiki. Msalimu mtazamaji wetu, alafu tuanze mjadala.
Basi kwanza natoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo imetwaliwa na Undugu TV ili tuweze kujadiliana mambo ambao yanahusu taifa hili na yanahusu kila mtu. Wanaume kwa wanawake, vijana kwa wasichana, kanisa na wasio wa kanisa. Ni jambo ambalo ni la kuzungumziwa kila kikao na watu ambao waliumbwa na mfano wa Mungu.
Hapo kwa wale ambao waliumbwa na mfano wa Mungu, kabla tujaweza kuingia kwenye mjadala kamili, kuna video ile ambayo inasambaa sana kwenye social media, na kwa wale ambao hawaelewi lugha ya Kikamba, kuna wakati umenukuliwa ukisema mukures. Pengine tuambie mukures ni nini?
Ya, hiyo ni neno la kubuni, kwa sababu unajua desturi na tabia za Mwafrika ni kuficha ficha vitu. Na hapo awali nilitaja ile sehemu ya mwili. Kwa hivyo watu watacheka, wataona kama nimewatukana, wengine wataona ni kama sina adabu. Basi nikaona wacha niipatie jina la ubatizo. Nikaubatiza Mukures. Kwa hivyo Mukures inatokana na Mukures.
Asante. Nadhani sawa watu wameweza kuelewa. Hata mimi siko nimeelewa hapo kwa hilo jina. Sasa tuingie kwa hili swala nzima la mahakama yetu, mahakama ya upeo iliweza kutoa uamuzi kwamba wale ambao ni wa jinsia moja wanaweza sajiliwa kama kikundi huru. Pengine uamuzi wa mahakama ya upeo kikanisa mlichukulia vipi?
Huo mwelekeo wa mahakama yetu haukupendeza kanisa, na haukupendeza sio kanisa peke yake, tuseme wa Kenya. Kwa sababu hilo jambo si ya kiungu kwanza, na ya pili hata katika utamaduni wetu hairuhusiwi. Na ndio sababu nasema hata kwa kila mtu, tusije tukasema tu kanisa ionekane kama ni mambo ya kanisa. Ni mambo ya kila mtu, awe ni wa dini ya Kiislamu, awe ni wa dini gani, hata wale wa African Traditional Religion endapo wapo. Kwa hivyo wakati walipotoa huo uamuzi na maoni yao, ni kama walitupotoza na walienda kando na imani yetu. Na ninapoangalia Biblia katika kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 22 inasema ya kwamba hairuhusiwi mwanaume na mwanaume mwingine wapitie hiyo sehemu na wafanye mapenzi kama vile wanafanya na mwanamke, kwa sababu hilo ni chukizo kwa Mungu. Na pia katika maandiko, kwa sababu ndio Biblia tunayoamini, inasema kuna hukumu yake endapo mtu mwanaume kwa mwanaume watafanya mapenzi ya aina hiyo na mwanaume apitie hiyo sehemu ya mwanaume mwenzake.
Hukumu ni kifo.
Subiri hapo kidogo, tutakuwa tunazungumza mwelekeo wa Biblia na mafundisho ya Yesu Kristo kuhusu wale ambao ni wasagaji na wale ambao ni washoga. Tuzungumze, je, ina maana kana kwamba mahakama yetu ama taasisi zetu za humu nchini ni kana kwamba zinapotoka? Kwani tuliweza kusikia kulikuwa na fununu kwamba wakati ule ambao Jill Biden aliweza kufika humu nchini, mambo kama yale ndio yaliweza sasa kuchochewa zaidi na hukumu kama ile tukaweza kuipata. Kulingana na mtazamo wako, ina maana idara zetu za humu nchini zinapotoshwa kama vile wamekuwa wakisema kwamba na mataifa ya kigeni?
Mataifa ya kigeni ndio, mataifa ya kigeni saa ingine hapana. Hili si jambo ambalo lilianzishwa na wazungu. Mimi nikitazamia kwa mtazamo wangu, kwa sababu hata katika tamaduni za Kiafrika, tuseme kabila la Mkamba, kulikuwa na sheria wakati nilipokuwa nikikua, na tulikuwa tunafundishwa hiyo sheria ya kwamba hata wewe ukiwa kijana, endapo utatenda tendo la ushoga, utatoshwa fine ya ndume ng'ombe, ndume kubwa, na hiyo ilikuwa lazima, ile tunaita bull. Na pamoja na hiyo unatoa mbuzi ama kondoo ambayo itafanyiwa ile tunaita matambiko kwa ajili ya kucleanse mwenzako, Na hiyo inaonyesha mbali na Ukristo, hilo jambo la ushoga ilikuwa na ni kama ni pepo iko kati ama spirit iko ndani ya mawazo ya mwanadamu.
Kumuondolea dhambi.
Na ndio ninasema kwa wazee wengine tunawalaumu, lakini hapo hata kabla ya wao kuja hapa kwetu wazungu, si hiyo sheria ilikuweko?
Bado ilikuwa.
Ilikuweko. Kwa nini? Inaonyesha kuna watu walikuwa wanathubutu kuona kama wanaweza kufanya tendo hilo, na walikuwa wanafanya, na ndio sababu faini kubwa iliwekwa. Na pia pamoja na hiyo punishment waliongezea, unakuwa exposed kwa community, na wasichana wote wanakutenga kama punishment, kwa sababu hicho ni kitendo ambacho hakiwezi kukubalika katika jamii. Na wakikutenga ni lazima hata kama utataka msichana utatafuta mbali sehemu ambao hujulikani, ndio unaoa mbali.
Hapo hapo kwa utamaduni wetu, kwani tuliweza kusikia viongozi wengi wakisema ni utamaduni wetu, mambo na ushoga ni kinyume na utamaduni wetu. Nisaidie kuelewa hivi, pengine wakati ule ambao kijana au msichana angepatikana akifanya tendo kama hilo, alafu aweze kufanyiwa tambiko, mwishowe atakuwa amesamehewa ama ni vipi?
Ya, atakuwa amesamehewa, ametakazwa, lakini unaona hiyo stigma ya kutengwa itakuwa na hata wengine wanamfikiria ni kwa nini ulitenda kitendo kama hicho. Na wasichana wa zamani walikuwa very selective, hawakuwa, sio kama wa siku hizi. Sasa wanakuona wewe kama umepitia mwanaume huko nyuma, mkuresi, unapita mkuresi kwa nini? Wanadunisha ile thamana yako, walikuwa wamekuinua, wanaidunisha kidogo.
Na pengine kama ulikuwa na pesa?
Pesa kwao, pesa haikuwa kitu. Pesa siku hizi ndio kitu. Lakini zamani mambo ya pesa ni ilikuwa tofauti sana kulingana na sheria.
Sasa tuzungumze kuhusu kanisa nzima. Wewe ni askofu mkuu wa kanisa la ABC. Msimamo wa kanisa ni upi kuhusu masuala mazima ya ushoga na vile vile usagaji?
Ushoga ni dhambi. Ushoga ni chukizo kwa Mungu. Na hivyo basi hauruhusiwi na kanisa lote kwa jumla, na hata kanisa la African Brotherhood Church, na hauwezi kuruhusiwa kamwe.
Tuzungumze hili, Umetuambia kwamba kiutamaduni kulikuwa na tambiko lile ambalo lilikuwa linafanyika. Maandishi ya Mungu matakatifu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 imesema kwamba wale ambao ni wasagaji muweze kuwatenga. Ni kurejesha hapo, iwapo kunaweza patikana mtu mmoja yule ambaye ni msagaji au mshoga katika kanisa la ABC, msimamo wako kama askofu unaweza kuwa upi?
Kwanza, akubali hiyo ni dhambi. Pili, akubali kungeuka. Na tatu, atubu. Na akitubu, kanisa linamsamehe. Kwa sababu jambo kuu katika wokovu ni msamaha wa dhambi. Tunasamehewa na Mungu na vile vile na sisi tunastahili kusamehe wengine endapo watakili makosa yao na kutubu mbele ya Mwenyezi Mungu, na wanakubalika.
Kweli. Sasa tuzungumze kuhusu, ulikuwa umenigusia kwamba hutataja sana kuhusu msimamo wa NCCK, wewe tu ndiye mwenyekiti, lakini tu kwa juu juu tuelezee vile ambavyo nyie kama wale ambao ni wakuu na viongozi wa makanisa yote humu nchini NCCK, mnatazama vipi kuhusu mwelekeo wa mahakama ya upeo?
Mahakama ilituangusha kama taifa kwanza na kama kanisa. Kwa sababu hata wao tuseme hawa judges wote ni Wakristo. Wanajua sheria ya Mungu. Lakini Kenya, wacha niseme, sijui Kenya, demokrasi ya Kenya ndio demokrasi kubwa kushinda demokrasi hata wale ambao wameleta demokrasia hapa. Inawashinda wenyewe, lakini sisi tunaonyesha sisi ni mbingwa wa demokrasia. Na saa ingine tunakosa kujua ya kwamba tuna taifa ambalo linahitaji heshima yake na msimamo wake pasipo msukumo wa mtu mwingine. Na kwa sababu ninaposema hivi, ninasema kwa sababu katika Europa ile tunaita European Court of Human Rights walikutana France huko Strasbourg, na hiyo koti is the most important human rights court in the world. Na waliketi na wakaongea juu ya LGBTQ. Na wakiwa 47 judges kutoka katika nchi 47 wakasema na wakarule unanimously. Ndio sababu nasema saa ingine LGBT hapa kwetu ndio democracy, tunaona democracy ya freedom of association na mambo kama ingine, alafu tunaenda kando. Na walipokutana 47 of them wakasema jambo la kwanza, there is no right to same sex marriage. Walimaanisha nini? There is no right, I quote, same sex marriage. Hiyo walikataa. Ya pili walisema LGBTQ should not be imposed to governments ama kwa serikali yeyote ile, kwa sababu kazi ya serikali yeyote ni kuhakikisha ya kwamba ndoa ile sanifu ni ya mwanaume na ya mwanamke, na hiyo ni lazima wailinde. Hayo ndio mambo waliyazungumzia. Na ya tatu walisema, na hapo ndipo hii yetu mahakama yetu ninaona hii sisi hii ndio freedom namna gani? Regarding issues of freedom of association and then discrimination. Kwa sababu hiyo ndio waliegemea sana ili kuonyesha hawa watu ati watakuwa wametengwa, hawa watu wako na haki na kuwa na huru of association. Walisema Kwa sababu this is what they say. The court also added that there is no discrimination since the states are free to reserve marriage only to heterosexual couples. Sasa wacha mambo ya Ukristo, wacha ya nini, wacha ya nani. Na hii walitoa wapi? One of the aspects ile waliangalia pamoja na anthropology, natural law, waliangalia mambo kama hata common sense na scientific, walitumia hizo zote. Lakini tuseme common sense, hata common sense nashangaa ni kwa nini wanyama kama ng'ombe, umeshawaona ng'ombe anapanda mwingine?
Hapana.
Anampanda mkuresi? Hapana. Na umbwa na mnyama yeyote, ni kwa nini binadamu? Hata ndio sababu hata wanyama ndio wamehangaishwa zaidi kuliko ya mashoga wenyewe.
Sasa niruhusu tuzungumza kuhusu hili nzima. Umetajia kuhusu uamuzi wa mahakama ile. Tusalie humu nchini, mahakama ya upeo, wale ambao ni maaskofu wa kanisa la Kikatoliki wana mswada ule ambao wanataka kuelekeza katika mahakama ya upeo ili kuona kana kwamba watabatilisha msimamo ule. Pengine wewe kama askofu wa kanisa la ABC wakikushirikisha, utaandamana nao kuweza kupeleka mswada ule ili kupinga masuala yale?
Wakatoliki, unajua Wakatoliki ni Wakatoliki na hawa wako na structure yao, wako na sheria zao, lakini kuna zile areas of convergence mahali tunakutana kama tuna address issues national, na kuna zile za kiimani na doctrine pia ambazo tunakutana tunaongea, lakini wako pia na ule uhuru wao wa kuamua mambo kivyao, sawa na Anglican na sawa na ABC.
Kwa hivyo ina maana kana kwamba unaweza waunga mkono kupeleka mswada ule katika mahakama.
Naweza kuunga mkono endapo wanapinga.
Asante.
Endapo wanapinga. Lakini endapo wanakubali, nitasema hapana. Lakini nilipowasikiza niliona hakika huo ndio msimamo Wa kupinga.
wa kupinga.
Yeah? Endapo niliwaelewa na walikuwa wazi.
Sasa tuzungumze kuhusu kanisa la ABC. Haya ni maneno yale ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa vijana wetu, na hatuwezi pinga ukweli kwamba mambo ya ushoga na usagaji yapo katika makanisa yetu. Sisi kama Wakristo, nyinyi kama kanisa la ABC mnafanya vipi ili kuweza kuangamiza jinamizi hili la kishetani?
Jambo hilo lipo na limeenea sana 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 katika mashule. Na pia ABC tuko na mashule mengi. Both primary na secondary tuko na zaidi ya mashule 400. Na hayo mambo yako. Na sio kwa hawa peke yao mashule, iwe ni secondary, university, colleges, hata huko vijijini. Siku hizi unasikia ni kama, lakini watu wanaficha. Hawajajitokeza. Walikuwa kila kitu wakisema wanaenda underground. Lakini hivi sasa sisi katika strategy yetu kama ABC ni hayo maneno yafundishwe, kwa sababu kila mwaka tunakuwa na youth camps. Wafundishwe maana na madhara ya hii. Kwanza ni dhambi, tena iko na madhara yake. Hayo madhara yake tuyaongee wazi, hili wakikuwa na tuendelee na kuwaweka maadili ya aina hiyo katika mawazo. Na tunaanzia na vijana wa Sunday school. Mafundisho yaanze Sunday school, kwa sababu yasipoanza Sunday school watu wakiendelea kukua. Sisi tuliongopa kwa sababu Sunday school ulikuwa unajua kwanza hata community yenu inakataa. Jambo la pili, utaenda motoni endapo wewe ni shoga.
Kweli.
Kwa hivyo ukikuwa na hiyo mpaka uwe teenager, uwe adult, still hiyo mbegu uko nayo itakuongoza.
Itakuwa ni nuru ndani ya roho yako na katika mawazo yako yatakuongoza ili uweze kutofautisha wakati unapokutana na watu wa aina hiyo, uweze kutofautisha mbichi na mbivu.
ABC imeenea hadi mataifa mengine, mataifa ya bara Ulaya, na huko ndo mambo ya ushoga na usagaji umeweza kukolea. Nilikuwa najaribu kutafuta usemi wa rais wa Marekani Joe Biden. Aliweza kuzungumza leo kwenye ukurasa wake wa Twitter na Facebook, akasema kwamba atakuwa ange kusimamia haki na uhuru wa wasagaji na washoga katika taifa hilo. Iwapo katika mataifa yale ambayo kanisa la ABC yapo ambayo sio humu nchini, mtafanya nini kuhakikisha kwamba mnahubiri injili hiyo ili wale ambao inaonekana kwamba ni chimbuko la ushoga katika mataifa yale wanafikiwa na ujumbe kwamba ushoga ni ushetani?
Hawa watu wa Europa, civilization yao imeanza kurudi nyuma. Na wao ndio walikuja wakakuta civilization yetu na wakaleta Ukristo ndani na ile ya kwao wakatuongezea. Sasa sisi tuko imara, na endapo tunafungua makanisa kule, msimamo wetu ni ule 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 tu. Na endapo shoga ataingia na aweze kuwa mmoja wa waumini katika makanisa yetu, atachukuliwa, aongozwe, aokoke. Na njia moja, baadhi ya mambo yale anastahili kuacha ni ushoga. Hiyo ingine wanaita nini?
Usagaji.
Usagaji ni huwa wana wa lesbians. Wawe shoga ame lesbian ni kuwaongoza. In fact hiyo ndio kazi ya kanisa. Hata wale wako hapa Kenya saa hii na unamjua, unamuhubiria kama mchawi. Mchawi okoka. Kubali Yesu na uache hii ni dhambi. Mwizi, muuaji, yani atakuwa baadhi ya watu kama hawa. Kwa hivyo tuna jukumu kama kanisa kuwahubiria na kuwaokoa, na wanaweza kubadilika. Na wakirudi, kwa sababu kuna kasoro, kuna kitu kasoro ndani yao, wapate kuelekezwa vizuri through guidance na counseling.
Kweli.
Kwa sababu kuna jambo ambalo linamsumbua.
Shikilia hapo, tutakuwa tunarejea katika awamu ya pili. Endelea kuzungumza nasi 0782705705. Kipindi hewani ni Mawimbi ya Wiki. Mada ni masuala mazima ya ushoga na usagaji. Biblia Takatifu ya Mungu nasema vipi kuhusu wale ambao wanajihusisha na masuala kama yale. Tukirejea tutakuwa tunazungumza askofu kuhusu msimamo wa kanisa la Kikatoliki kutoka upande wa Ujerumani. Waliweza kupiga kura, wengi wao wakaweza kuunga mkono masuala mazima ya ushoga na vile vile usagaji katika taifa la Ujerumani, na tuliweza kuona taifa la Marekani waliweza kufanya tendo kama hilo la kuweza kuwashikanisha wale ambao wanafanya mambo ya jinsia ya ndoa. Kwa hivyo usicheze mbali, kipindi hewani ni Mawimbi ya Wiki. Naam, karibu tena mtazamaji wa runinga ya Undugu kwenye awamu yetu ya pili. Awamu ni ya funga kazi, kipindi hewani ni Mawimbi ya Wiki. Ninaye askofu mkuu vile vile hajaweza kuondoka. Nazungumzia tu hayo masuala mazima ya ushoga na usagaji. Tumezungumza mengi, lakini sasa tuweze kuzungumza tukiwa tunatamatisha. Askofu, tuzungumzie hili kanisa Katoliki katika taifa la Ujerumani, wao wameweza kupitisha wahubiri wengine wao wameweza kupitisha kwamba watakuwa wanafanya hali ya kushikanisha wale ambao ni wasagaji na mashoga katika kanisa hilo lao upande wa Ujerumani. Pengine wewe kama askofu mkuu wa ABC, msimamo wako ni upi kuhusu masuala kama yale?
Maswala kama hayo, na unajua kwanza, japokuwa hawa ni Wakatoliki, Kenya tuna kanisa la Kikatoliki. Na katika kanisa la Kikatoliki wale walioko Afrika na Kenya, tuseme Kenya, ni Waafrika. Na najua wao wenyewe kama vile walisema jana, haiwezekani. Ni sawa na kuwaambia hawa hawawaungi mkono.
Na kama hawawaungi mkono, hata na sisi hatuwezi kuwaunga mkono, kwa sababu katakata haijawezekana katika kanisa la African Brotherhood Church. Japokuwa maeneo yetu sio sawa na ya Katoliki, kwa sababu tuko Kenya, Uganda, Rwanda, Congo, Zambia na Burundi. Lakini ni eneo ndogo, lakini ni kubwa, na wao wako kila mahali duniani. Na wito wa makasisi wa Kiafrika ni tofauti na wito wa hao wengine. Kule kwingine mimi nina tashwishi ya wito wao. Makanisa huko Europa yanaendelea na kuisha. Unasikia ni kanisa, na ukienda makanisa mengine hata mbali na Katoliki hawa wanaweza kuwa afadhali. Nakuta ni kanisa tu, lakini iko watu watatu. Hawa watu watatu wanaongea sauti ya nani? Na kama ni mapasta wale ambao wameajiriwa na serikali kukaa pale, wanakaa pale kwa sababu wanaajiriwa, wana mshahara. Na kwa sababu serikali inawaweka kwa budget, hawana namna. Na ndio sababu hiyo court ya human rights walisema mambo ya LGBTQ haiwezekani ikawa imposed kwa watu. Kwa sababu hii ni lazima, kama wewe ni kasisi na uko na hiyo kanisa na haiwezi kukulisha, unalishwa na serikali. Serikali ikisema inataka hivyo,
lazima unge mkono.
Lazima unge mkono. Nina tashwishi kuna uwezekano wa influence ya aina hiyo, na ndio sababu nasema hata kama wanasema ndio wanakubali, na pia nakubali kanisa ndilo linalengwa na shetani na watu wake. Kwa sababu kuna hearsay inasema katika vikao vya hawa watu katika ulimwengu, wale wako na usemi na wana control mambo mengi kupitia katika UN. Hawa wanataka kumaliza kanisa na uwezo wa kanisa, kwa sababu kanisa limekuwa na uwezo mkubwa na pia kanisa linaendelea kuwa na sauti kuu kila mahali.
Kweli.
Na sio wao peke yao, nimeona hata siku hizi wanalenga pia Islam, wakati wanaposema tuunganishe tuwe na dini moja ambayo mizizi yake ni kutoka kwa Abraham. Hapo ndio wana kitu. Na hii ni vita. Tuseme kama hapa Kenya, nitarudi nyuma. Hapa Kenya ni kwa nini wanataka hiyo association? Endapo watapewa hii, kesho watasema tunataka kuwa represented katika county assembly, tunataka kuwa represented katika parliament, tunataka viti kwa senate, tunataka kila kitu.
Ama national assembly.
Na hivyo hiyo ndio lengo lao. Wanasajiliwa, wanapewa uwezo wa hiyo association yao na wafanye mambo ya kivyao. Hata kama hawaruhusiwi, wataendelea kuwa na kukita mizizi. Lakini ninashukuru rais
alizungumza kuhusu swala hilo.
Alizungumza kuhusu swala hilo. Swali kuu kwangu ni hakika itatendeka. Ninajua kama Museveni vile alisema haitawezekana. Lakini Kenya demokrasi ambayo pia imeleta madharau. Hiyo imetaenda kando na hiyo kidogo, yeah? Madharau tumeona hata wakati wa uhuru. Wakati unaweza kutukana rais halafu unaona kama si kitu, unamuita majina.
Na uko huru.
Na hii generation hii ambao inakuwa watoto wanaona kiti ya rais sio kitu, ni ya kutukanwa, ni ya kudharauliwa. Na ndio tunangojea Wakenya wanasema wacheni tuone kama rais atasikika na sauti yake Iko vile tumesikia.
Itatekelezwa. Kweli.
Na hiyo ni jambo, ndio sababu nasema hiki ni kitu dangerous sana. Na wana Kenya pia wajiadhari sana. Hii demokrasi nyingi hapana.
Inaharibu.
Hata Mungu Macharia alisema mkule matunda yote, lakini hakuna absolute freedom.
Lakini msikule moja.
Hakuna. Mungu akasema lakini ule mti wapo katikati msiule.
Msiule.
Akamwambia nimekupa hii shamba yote, mkule, mfanye kila kitu. Na akampatia responsibility. Akamwambia na wewe kazi yako ni kuilima na kuilinda. Ni lazima tuwe na freedom iliyo na responsibility.
Kweli, hapo naunga mkono. Sasa wewe ni askofu mkuu na haya maneno mengi yametokana na wale ambao ni maaskofu kutoka mataifa mbalimbali. Tukiwa nazungumza hapa nimekumbuka kitabu cha waraka wa Yohana 5 ile ambayo imeweza kuzungumzia masuala mazima ya wahubiri wale ambao wanakuja kupotosha au wale ambao ni wafuasi wao. Je, hapa nikiweka mwiba kwenye kifua chako ina maana kwamba nyinyi kama wahubiri mmeweza kulegea kidogo kuhubiri injili hii ya Mungu vizuri, ikionekana kwamba chimbuko la maswala kama haya yanatokea kanisani?
Yeah. Mambo kama haya yako kanisani, si ati anaweza yako. Kwani hao watu ni akina nani? Ndio sababu tulipoanza uliniuliza hii maneno ya Mkuresi, nilikuwa nawaambia kwa sababu wanafanya na watu wanakaa kimya na wanaendelea kuendelea kuwa. Siwezi kusema ati nikane niseme ABC hawako, ni lazima wawepo. Yeah? Lakini ninaamini neno la Mungu liko na power ya kuwangeuza. Nakumbuka siku moja niliongea katika mkutano wa vijana na wanaume juu ya bestiality. Na nilipoongea hiyo maneno ya mapenzi na wanyama, na nikasoma tu Biblia katika kitabu cha Deuteronomy. Kijana mmoja alienda na karibu ajinyonge, kwa sababu alisema kumbe mimi nimepoteza ufalme wa Mungu. Uzuri alienda akarudi kwa pastor akamuuliza, tulihubiriwa nini? Na inamaanisha mimi sitaona ufalme wa Mungu kwa sababu mimi ninashika mbuzi, mimi na fulani na fulani tunashika mbuzi tukipeleka huko malishoni. Na hiyo tuliambiwa ni chukizo kwa Mungu. Nifanye nini pastor? Pastor sasa akamwambia, na umeona ni dhambi ndio. Unakubali kutubu, na ukitubu utasamehewa na utaenda uite hao wenzako walete. Akaenda akaleta wenzake for counseling na wakatubu. Huyu kijana alipoambiwa nitatubu akapiga magoti. Sisi hatuna tabia ya kupiga magoti. Alipiga magoti akainua. Ikimaanisha hayo mafundisho yalimuingia sana, na yakamsumbua. Na hivi sasa ni kijana mzuri, na hiyo tabia wameacha na wamejua ni dhambi.
Hapo sawa.
Sasa sisi makasisi ndio saa ingine hatuna kazi. Tumezoea prosperity gospel.
Kweli.
Kanisani ni hiyo hiyo prosperity gospel peke yake, leta hii ubarikiwe. Lakini kuna mambo mengine. Hata wakati nilihubiri mambo ya Mkuresi nilikuwa na ngojea nisikie wale ambao watanikasifu. Kwa sababu ukisema kitu hadharani na wazi, watu wana tabia ya kuona wewe hujaokoka. Nimeokoka sana. Ninajua ninaokoka, lakini najua kuna kanisa la leo haina uhusiano mwingi na kuwaogopesha watu kuacha dhambi na kumcha Mungu.
Neno la Mungu. Safi. Sasa tukiwa tunatamatisha tuzungumze hili. Kanisa la ABC, iwapo mataifa mengine yale ambayo mpo shirika nao wao wanashiriki mambo kama yale, wewe utafanya vipi katika muungano wenu wa maaskofu wakuu wa makanisa mbalimbali humu ulimwenguni?
Mimi nikiwa archbishop kama ama Kiongozi mkuu wa kanisa la ABC. Endapo NCCK watabadilisha mwelekeo wao, ABC itatoka NCCK. Ati waseme wanaume waoane wafunganishwe. Wafunganishwe kwa jina la nani?
Pengine jina la Ibilisi.
Kwa sababu tunawafunganisha katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ndoa ni ordained of God. Sasa hii ingine haijabarikiwa, utaifunganisha itoe baraka wapi?
Hamna.
Hamna. Wakati tulipokuwa tukiingia katika World Church Council, waliniuliza swali moja. Ni kitu gani kinaweza kufanya ABC watoke katika huu ushirika wa World Church Council? Tukiwa huko Geneva. Nikawaambia ni siku ile mtakubali ushoga na ile umeita
Usagaji.
Usagaji. Ndio sisi tutatoka, kwa sababu hatuwezi kukubali na ndoa ya mwanaume kwa mwanaume ama mwanamke kwa mwanamke, hizi sisi tutatoka.
Hairuhusiwi.
Na hiyo ni wazi ya kwamba msimamo wetu unajulikana hata huko.
Hapo vema. Sasa vijana wengi rika letu wameweza kujitosa kwenye mambo haya ya ushoga. Pengine ushauri wako ni upi kwa moja taifa, vijana wale ambao katika shule za upili na vile vile katika vyuo vikuu?
Kwanza vijana wale wako katika vyuo vikuu na secondary schools, na ningewaomba wawe ni Waislamu, wawe ni Wakristo, wawe ni Wahindu, wawe wacha Mungu, na pia watumie ile tunaita common sense. Common sense, hata kama sio mambo ya wokovu, common sense. Kwa sababu ni hata akijiangalia mwanaume ni tofauti na mwanamke, maumbile yake ni tofauti. Kwa nini Mungu aliumba huyu na ule? Hiyo ni common sense. Na katika haya inamaanisha yule aliyewaumba hata kama hawamjui alikuwa na sababu na lengo, na hilo lengo na sababu waitafute na waifuate na waitimize, kwa sababu muumba yule aliyewaumba alikuwa na kusudi lake. Jambo la pili, tuseme kijana sasa, wewe Macharia, leo wewe tukisikia wewe na fulani ati mnaenda pamoja, na hiyo ienee hapa, si hiyo stigma utapeleka wapi?
Itakuwa aibu kubwa sana.
Si ni aibu kubwa sana? Na aibu ya aina hiyo pia ina madhara yake. Inaweza kudhuru hata na afya yako. Jambo la tatu, si Mungu aliumba kila kitu na jinsi yake. Na ndio sababu nilisema kuna uwezekano na upo. Na ninakumbuka 1978 nikiwa kijana, walikuwa na wa vijana wa hapa Machakos Town. Sasa ikaibuka mswada, vijana tunaongea, wanasema nyinyi ndini fulani, nyinyi wasichana wenu ni malaya. Lakini wengine wanasema, wanajifika kifua, wanasema na wao wanaolewa wakiwa mwanamwali, wanawali. Sijui hiyo ni plural.
Wale ambao bikra.
Bikra. Sasa jamaa mmoja akasema hapana. Na hawa wenu unajua mnakataa mbele, mnawapitia nyuma, ili siku ya ndoa ikubalike ile ndamu ya ile shuka ya kwamba huyu alikuwa bikira. Lakini tayari mumemharibu. Na akatoa mfano akasema madhara, baadhi ya madhara yale unayosema. Nenda hapa hospitali wakati wanajifungua, utasikia tu daktari kila wakati, si usukume, sukuma. Akisukuma ile muscles inamsaidia, ya huko nyuma wameharibu.
Baadaye ni kama akamwambia hesabu wasichana wenu wakienda pale, na ni wasichana. Aona complication ni kubwa. Baadhi ya complications zingine ambazo wanafanyiwa upasuaji watolewe mtoto kwa sababu umewaharibu huko nyuma.
Kweli.
Sio haya ni madhara.
Madhara mengi sana.
Na tena kwa wanaume na wao infections zingine, wanaume ni waoga sana. Na akifanyiwa jambo hilo mwanaume atakataa kwenda kuona daktari. Na akipatikana na infection, atakaa na hizo infections zake, sitaendelea na kumultiply, sitaendelea kuingia mwili, na inaweza pia kumuua.
Kweli.
Kwa sababu hataki. Wanaume wengi ni wengi sana ambao hata kwenda kuangaliwa na daktari ile prostate gland hawataki. Kwa nini?
Shajaribu.
Kwa sababu ataambiwa na daktari toa suruali. Kutoa suruali kwa mwanaume ni jambo kuu sana. Awekwe kidole. Mkure sijui iko na nini? Hati anakataa, wanaogopa kuangaliwa mkure na daktari, kuwekwa kidole isikie, wasikie iko size gani, mambo kama hayo. Sasa unaonaje endapo si unaona daktari ni kuweka kidole tu, na wanajua haki ni haki ya daktari, nataka lakini ati hapo imeingilia kitu sio kidole na macho ya daktari, imeingia mwanaume mwingine. Itawezekana mwanaume akubali kwenda kumwambia daktari nimepitiwa huko nitibu? Hapana. Endapo anakataa general clinic, sioni Atakufa na ugonjwa.
Atakufa na ugonjwa. Asante. Nadhani tunaweza fungia kazi hapo, kwani ushauri ni mwingi ule ambao Wakenya wanapaswa kuupata kuhusu madhara ya LGBTQ. Nasema asante Askofu kwa kukubali mwaliko wetu na kuzungumzia masuala mazima ya ushoga.
Thank you.
Asante sana.
Nimeshukuru sana na Mungu atusaidie. Taifa hili tuko na changamoto nyingi sana, na hasa sana za mambo ya youth. Wanastahili mwongozo mwema na kutokea kwa familia na kwa makanisa na kwa mashule. Tunahitaji collective responsibility ya wale ambao wametunukiwa nafasi ya kuongoza watoto wetu, kwa sababu taifa hili linaweza kuangamia kama huko Europa na kwingine.
Kweli. Asante.
Thank you.
Tunafungia kazi hapo katika makala yetu ya masuala mazima ya mawimbi ya wiki. Tumeweza kusikia wosia ule ambao ni wosia komavu kutoka kwa Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Daktari Timothy Ndambuki. Ewe mtazamaji wangu, lazima uweze kufahamu kwamba ushoga na usagaji yote ni ya kiibilisi. Mungu ama Maulana akiweza kumtuma mwanawe arejee humu nchini akupate ukifanya mambo kama hayo, ewe lako litakuwa ni ziwa lile ambalo liwakalo moto, na kwa hivyo utakuwa ni wa uibilisi. Tujitahadhari sana, kwani Mungu anakuja na mambo ya ushoga ni ya kiibilisi. Jina langu ni Zablon, hadi wakati mwingine nasema kwaheri.